Kwingineko ni kwamba viongozi kutoka upande wa Kenya Kwanza wamemtaka katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kukoma kuipiga vita serikali ya Rais William Ruto na kutumia cheo cha jina la chama. Kulingana nao, Sifuna anatumia cheo chake kulalamika baada ya kutaka kupewa nafasi ya waziri na kufeli wakati wa makubaliano baina ya Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Wakizungumza katika hafla ya mchango wa makanisa katika eneo bunge la Turbo, na viongozi hao walimrai Sifuna kutomlaumu Ruto, kwani wanasema Raila ndiye anayefanya uamuzi wa atakayewekwa katika nafasi ya uwaziri kutoka kwa chama hicho cha ODM.
Wewe umeishi Nairobi, umezaliwa Nairobi. Wewe hujui ile shida Wakenya wale wanaishi Nairobi wanataka kuenda pande ya Western wanapata kwa barabara. Wewe labda hujui, ukisema ati mambo ya soko ni mambo madogo madogo, labda hujui wa mama wetu wanauza chini ya miti. Wewe labda hujui Nairobi kuna stima, huku wengine hawajawahi ona stima tangu mambo yaanze. The next election must be on agenda.
Lakini nikajaribu kusukuma, lakini mwenye kupanga alikuwa Raila Amolo Odinga. Wakati majina yalipelekwa William Ruto, jina yake haikukua. Sasa Edwin Sifuna, usikasirikie William Ruto, mwenye alifanya, mwenye aliona hautoshi kuwa waziri kwa broad based, ni party leader yako mwenyewe Baba Raila Amolo Odinga.
Wewe wacha chuki. Sio William Ruto alikuwa anachagua cabinet secretary. Mtu alichagua ni Raila Odinga, na akaona wewe haufai, yule anayefaa ni Oparanya. Kwa hivyo wewe kama uko na shida, enda ambia Raila Odinga amtoe Oparanya, wewe ungie. Kwa hivyo wachana na maneno ya rais kabisa. William Ruto did his part, ile yake alipatia Raila Odinga, Raila Odinga akapatia Oparanya. Wewe wachana na William Ruto kabisa, sio rika yako.